It was an act of responsibility from our side, from the medical organizations, from the federation, and it has nothing to do with the fact that we respect a lot to Kagera and we wanted to play that game. Now we are coming, we are even in a worse position because we are playing 3 games in a row away with very uncomfortable trips, with many more injured players. So that means our situation is even worse, and we are coming here and we are going to play tomorrow and we are going to try to do our best. So this is the first thing that I want you to keep in mind, just to clarify the situation of the last time. Sometimes there are health matters which are much more important than football. And for tomorrow, we are going to face a very good team, a team that knows how to play football, a team that also has alternatives to play direct, which are scoring many goals in the last games, with good players, especially in attack, with ambition, with quality, with accuracy when finishing. So I'm expecting tomorrow, for the first time in the last 7 days, to play a real game in a pitch where we can play, not like the last two pitches we went and play for. I hope to see an opponent just interested in playing football, same as they are doing when they are playing against some other teams, and from there to see which one is the best one and can get the 3 points. And I hope for the first time in the last 8 days we can talk just about football and not about anything else.
Nyingine tena tunakutana katika kisiwa cha burudani. Hapa ni Real Media, ni sehemu sahihi ya wewe kupata taarifa mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Sasa tunaangazia michezo zaidi kwa siku ya leo, ambapo ligi kuu ya Tanzania bara NBC inaendelea, ambapo kutakuwa na mchezo kati ya Simba pamoja na Kagera Sugar pale mjini Bukoba, ambapo mchezo huo utachezwa majira saa 10 na majira ya saa 10 katika saa za Afrika Mashariki kwa maeneo hayo ya Bukoba. Kwa hiyo Simba wamejiandaa vilivyo kuhakikisha kwamba anakwenda kucheza mchezo huo. Mechi tatu zilizopita za Simba ni kwamba Simba aliweza kucheza na Mbeya City ambapo aliweza kufungwa goli 1-0, akacheza na Mtibwa pia aliweza kutoka draw ya kutokufungana. Lakini kabla ya hapo pia Simba aliweza kucheza mchezo na Azam FC ambapo aliweza kushinda bao 2-1, lakini alicheza na KMC aliweza kushinda bao 4-1. Alicheza na Yanga ambapo aliweza kutoka draw ya bila kufungana. Hiyo ndio michezo mitano ya mwisho ya Simba Sport Club Tanzania, ambapo ukija kutizama michezo ya Kagera Sugar, Kagera Sugar wao michezo yao mitano iliyopita walicheza na mara ya mwisho walicheza na Dodoma Jiji ambapo waliweza kushinda bao 2-1, lakini walicheza na Biashara United ya Mara walitoka draw ya 3-3. Walicheza na Tanzania Prisons ambao waliweza kupoteza mchezo huo bao 1-0, lakini pia waliweza kucheza na Mbeya Kwanza walifungwa goli 2-0. Wakacheza pia na Azam FC ambapo waliweza kutoa draw ya kufungana. Hiyo ndio michezo mitano ya Kagera Sugar iliyopita. Katika michezo mitano Kagera Sugar yeye kashinda mchezo mmoja, akatoa draw 2 na kafungwa michezo miwili. Kwa hiyo ukiangalia na yeye hana matokeo mazuri sana katika mechi tano zilizopita za ligi kuu Tanzania bara NBC. Sasa tutizame michezo mitano ya Simba ambayo inakuja. Simba anacheza leo na Kagera Sugar, lakini akitoka hapo atakwenda kucheza mchezo na Tanzania Prisons ambapo mchezo huo utachezeka tarehe 3 mwezi wa pili pale jijini Dar es Salaam, na atacheza pia tarehe 6 pamoja na Mbeya Kwanza ambapo mchezo utakuwa tarehe 6 mwezi wa pili pale jijini Dar es Salaam. Lakini mchezo mwingine wa ligi kuu atacheza pia tarehe 3 mwezi wa 3 na Biashara United. Atacheza pia tarehe 7 na Dodoma Jiji. Mchezo huo utafanyika pale jijini Dar es Salaam pamoja na Biashara United utafanyika jijini Dar es Salaam. Na mchezo wa tano atacheza na Polisi Tanzania ambapo Simba atakuwa ugenini dhidi ya Polisi Tanzania, itakuwa tarehe 27 mwezi wa 3. Kwa hivyo hiyo ndio michezo mitano ya Simba ambayo Itakayofuata. Michezo mitano ya Kagera Sugar ambayo inafuata. Kagera Sugar yeye atacheza mchezo na Coastal Union ambayo itakuwa tarehe 5 mwezi wa pili, lakini pia atacheza mchezo na Polisi Tanzania itakuwa tarehe 19 mwezi wa pili, lakini atacheza mchezo tarehe 27 mwezi wa pili, atacheza na Yanga Africa jijini Dar es Salaam, lakini atacheza mchezo tarehe 4 mwezi wa tatu atacheza na Namungo FC ambapo atacheza pia mchezo na tarehe 12 mwezi wa tatu na Mbeya City. Hiyo ndio michezo mitano ya Kagera Sugar inayofuata ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Kwa hivyo hiyo ndio Kagera Sugar ambayo hiyo ndio Kagera Sugar ambayo itacheza mechi hizo tano zinazo kuja. Sasa tuangalie msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ni kwamba Dar es Salaam Young Africa yeye ana pointi 35 na sasa Simba ana pointi 25. Kwa hivyo kuna pointi 10 hapo. Yanga anaongoza kwa pointi 10 kwa mtu ambaye anamfuatia ambaye ni Simba. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africa anafanya vizuri, ana pointi 35. Na huku mtu wa tatu ni Mbeya City, yeye ana pointi 22 na mtu wa nne ana pointi 21 ambaye ni Azam FC, lakini watano ana pointi 18 ni Polisi Tanzania, na mtu wa sita ni Namungo ana pointi 17 akiwa nafasi ya sita, na timu ya saba ni Coastal Union ana pointi 17, na nane Dodoma Jiji ana pointi 17 na pointi 17 akiwa wa nane. KMC yeye ni wa tisa ambapo ana pointi 15, na Geita Gold Mine yeye wa 10 ana pointi 14. Kagera Sugar ambaye atacheza mchezo leo na Simba yeye ana pointi 11 akiwa ana pointi 13 akiwa nafasi ya 11. Mtibwa Sugar ana pointi 12 akiwa nafasi ya 13. Biashara United yeye ana pointi 11 akiwa nafasi ya 14. Ruvu Shooting ana pointi 11 akiwa nafasi ya 15, na mwisho Tanzania Prisons ambaye yeye ana pointi 11 akiwa nafasi ya 16. Huo ndio msimamo wa ligi kuu, msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara, ndio msimamo mkuu wa ligi Tanzania Bara. Lakini pia katika ligi kuu hii ya Tanzania Bara ni kwamba katika msimu uliopita, nataka nikuoneshe msimamo wa msimu uliopita wa ligi kuu Tanzania Bara, ambapo muda kama huu ni kwamba nani alikuwa anaongoza msimu huu. Ni kwamba mwaka jana 2020 2021 Yanga yeye alikuwa anaongoza ligi akiwa na pointi 34, lakini akiwa amecheza michezo 14, na Azam FC alikuwa na pointi 26 na akiwa amecheza michezo 13, huku Simba akiwa amecheza michezo 11 na pointi 23, na 4 alikuwa Ruvu Shooting anakuwa na pointi 23. Wakati msimu huu 2021 2022 Yanga na pointi 35, Simba na pointi 25, Mbeya City na pointi 22 na Azam FC ana pointi 21. Kwa hivyo kuna tofauti hapo kwamba mwaka jana Dar es Salaam Young Africa yeye alikuwa anaongoza kwa pointi 34 na mwaka huu pointi 35, kwa maana mwaka huu ameongezeka pointi 1. Wakati huo mwaka jana mtu wa pili alikuwa Azam FC ana pointi 26, lakini mwaka huu Simba ana pointi 25 akiwa nafasi ya pili. Kwa hivyo amepanda pointi 1 na yeye Simba. Na Ruvu Shooting yeye alikuwa ni mtu wa nne, alikuwa na pointi 23, lakini msimu huu tofauti. Azam yeye ni wa nne ana pointi 21. Hiyo ndio msimamo wa mwaka jana na msimamo wa mwaka huu, kwa maana kwamba 2020 2021 na 2021 2022 ndivyo msimamo ulivyokuwa. Sasa tutizame kidogo tuone kikosi cha Simba ambacho kilipita, kwa maana kwamba kilicheza mchezo uliopita kati ya Mtibwa. Kikosi hicho kama ifuatavyo: alikuwepo Aishi Manula ambaye captain, Shomari Kapombe, Gadiel Michael, Onyango, Henoka, Kanuti, Dilunga, Mzamiru, Mugalu, Kagere, Sakho. Na sabu kulikuwepo na Beno Kakolanya, Israeli Mwenda, Hussein, Kennedy Juma, Johnny Nyoni, Morrison, Bocco, Chama na Muhiru. Kwa hiyo hawa ndo walikuwepo katika benchi la ufundi katika mchezo uliopita. Sasa leo tutegemee kuona pia Aishi Manula golini, Kapombe, Gadiel Michael, Onyango, Henoka, Kanuti, Dilunga, Mzamiru, Mugalu, Kagere na Sakho. Labda pengine Mugalu anaweza sianze, labda akaanza Bocco, lakini sina uhakika, lakini najua kikosi hakitobadilika sana kikosi ambacho kilicheza mchezo uliopita. Lakini katika benchi tusitegemee kumuona mtu kama Banda kwa sababu tayari katika timu yake ya taifa ambapo ameweza kucheza mchezo jana na ameweza kutolewa. Kwa hivyo leo nafikiri wako safarini kurudi, walitolewa na Morocco baada ya kupigwa bao 2-1. Kwa hivyo anacheza timu ya taifa ya Malawi, kwa tutegemee Kutokumuona kabisa leo katika benchi kwa sababu hayupo kabisa. Kwa hiyo kikosi hakitotofautiana sana na cha leo, lakini pia tunaweza tukategemea kumuona mtu kama labda Watabwalia labda pengine, lakini mechi iliyopita hakuwepo kabisa, lakini leo anaweza akawepo kwa sababu alikuwa na majeraha, kama atakuwa amepona. Kwa sasa tuna cha ziada. Bye bye. Hii ni Real Media.